Mimi hapa nilipo mimi, kipindi niko mdogo nilikuwa na dada zangu sijui lolote lile. Dada zangu nalala nao kitanda kimoja, sijui lolote. Lakini vijana sasa hivi mtoto mdogo miaka 7, umpe mtoto wa kike alale naye, utasikia tu baba usiku alikuwa ananipapasa. Mimi hili swala kwangu mimi sichukulii zuri, lakini kwa vijana sasa hivi unajua wao wanajua kila kitu. Wanajifanya uwezo kumwambia kitu. Na ukimshauri sana kumwambia biashara matangazo. Mimi kwanza asubutu, mimi kama mimi hawezi. Mimi kwa sababu ukitaka kujua ubaya wa mlevi, mwage pombe yake. Unaona vile kama vile unamharibia pozi yake. Ambaye kishoka pozi, anajua mimi nakwenda natega, sababu kaweka mtego. Unajua mtu kaweka mtego wake, ananasa alikuwepo na sio kuwepo. Kwa hiyo umtibulie mtu mtego wake, anza kutukana.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Hebana, kama kawa kama dawa kama kawaida ndani ya Sadi TV online ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza bili DJ. Hebana, nyuma ya kamera yupo director wangu M kama M, mimi napendaga kumuita 777. Ukimuita hivyo utakuwa hukosei. Ikiwa ndo mara yako kwanza kuingia kwenye peji zetu, basi usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, utakuwa umetisha zaidi. Pia kushare kazi zetu ili uweze kupata maunyama yetu. Leo nimekuletea kipindi kipya ambacho kila Jumapili kitakuwa kinapanda hewani. Ebana, usichoke basi kutufuatilia ili uweze kupata maunyama unyama. Leo nimekuletea kipindi ambacho kinaitwa Wazee Tupeni Ushauri. Sasa kwa nini mtoto wa kike asikatae kwanza? Labda amepewa zawadi na kuambiwa kwamba nikute geto, yeye kwa nini hawezi kukataa?
Mtoto wa kike ni ngumu. Unajua watoto wa kike ni wepesi sana kushawishiana, hasa wanaye kwa wanawake. Sawa? Kwa sababu wewe kakaangu yule yuko hivi, yuko hivi. Kwa hiyo anamshawishi, na akiangalia ni mwanamke mwenzie, anajua mimi hawezi kuniongopea na hawezi kunitibulia maisha yangu. Kwa moja kwa moja anaingia ndani ya 18, mambo yanaharibika.
I say. Kwa kweli leo nimefurahi sana kukutana na mzee wangu hapa, ameweza kunishauri kitu ambacho nimekiweka kichwani. Kwa hiyo na wewe ikiwa kwamba unatufuatilia basi weza kuyaweka kichwani, yaweke akilini. Sasa leo tumeenda na swali lingine. Mada yetu ya pili ni kuhusiana na nguo ambazo wanavaa watoto wa kike kwa sasa hivi. Unakuta mtoto wa kike amevalia nguo ambao inamuonyesha umbile lake la ndani. Pia nguo ambayo amevaa ndani inakuwa inaonekana kwa mazingira ya nje. Wewe kwako wewe unalichukuliaje ili swala?
Mimi hili swala kwangu mimi sichukulii zuri, lakini kwa vijana sasa hivi unajua wao wanajua kila kitu. Wanajifanya uwezo kumwambia kitu. Na ukimshauri sana kumwambia biashara matangazo bila kuwa na vitu ndani. Kwa sababu vitu vionekane, yale vinamshawishi mtoto wa kiume, bwana unaona vitu hivi vimejaa. Kwa hivyo mtoto wa kiume akiingia timing anaingia ndani 18 zake.
Sawa sawa. I say. Sasa I say, mtoto wako siku moja amekuja amevalia nguo ambayo haistahili kwa upande wako, wewe unachukua maamuzi gani?
Mimi kwanza asubutu, mimi kama mimi hawezi. Mimi kwa sababu ukitaka kujua ubaya wa mlevi, mwage pombe yake.
I say, yani leo kali, leo tumekutana na mzee ambaye anasema ukimwaga pombe ndo utajua nguvu ya mlevi. Sawa, nimefurahi sana. Sasa kwa wale ambao wanavalia nguo ambazo zimebana, aidha nguo inaonyesha mistari ya nguo ya ndani, sasa wewe unawashauri nini?
Unajua kushauri vijana kwa sasa hivi swala limekuwa gumu sana. Kwa sababu kijana ukishamwambia masuala bwana yada nguo hivi, fanya vaa hivi, vaa hivi, unaona vile kama vile unamharibia pozi yake. Ambaye kishoka pozi, anajua mimi nakwenda natega, sababu kaweka mtego. Unajua mtu kaweka mtego wake, ananasa alikuwepo na sio kuwepo. Kwa hiyo umtibulie mtu mtego wake, anza kutukana. Sasa na ushakuwa mtu mzima, upendi kuzalishwa na mtu mdogo, inabidi unamwangalia, sio unamwangalia kwa uzuri. Sababu unaweza kumtazama sema unamfurahia kumbe unamchukia.
Sasa wewe kama mzazi, alafu watoto wako wamekuwa na marafiki ambao wanavalia hivyo, amefika nyumbani kwako alafu jinsi alivyokaa nguo ya ndani huku inaonekana, aidha mvalio wa kisasa anakuambia kwamba tunaenda na wakati, watoto wa shilingi 3,000 hawa, sio 2,000 tena, wa shilingi 3,000. Sasa nguo ambayo amevaa ndani kwako inaonekana, ule mtoto wewe utafanyeje labda?
Kwanza hiyo mada ya kusema waneno wa wakati, hiyo swala wafute kabisa.
Sasa hivi usema neno wakati watembelea mikono. Watu watembelea miguu, takia enzi na enzi, takia dunia inaanza, watu watembelea miguu, hamna watembelea mikono wala kibasikio. Kwa hiyo kuna na wakati hamna, isipokuwa wanapotea. Na hasa vingine imechangia vile vile ni masimu makubwa. Sababu mtoto mdogo miaka 13, 14 anamiliki simu kubwa. Halafu anaingia ndani kabisa ambaye kuangalia masuala ya kizungu. Unajua wazungu na si tofauti. Sisi hapa tuenzi mila zetu za Kiafrika. Sasa vijana kwenda nje wanapotoka. Sasa ukiwaambia kwambia wewe umepitwa na wakati, usio kwa mzee. Sasa nimepitwa na wakati, natembelea kiuno.
Sasa eti yeye ni mzee lakini hatembelei kiuno. Sasa sawa, inapendeza sana. Sasa kwa wale ambao wakiwa wamevalia nguo hizo zikiwa zinaonekana, alafu anakaa kwenye boda wanabinua makalio juu, wewe ukiona vile unajisikiaje?
Mimi kama mimi nikiona vile najisikia vibaya. Na mara nyingi unajua kwa sisi ambao tunauona ukiona mbali, ukiona msichana amekaa kwenye boda amebinua, kwa anaashiria kuko biashara matangazo na huko uwani dada kunatembea. Kwa sababu kuona kabinua, kwa hiyo ndio material yake naweka. Akwambia hata huku kuko sawa.
Sawa. Sasa wewe kwa upande wako unaweza ukafanya maamuzi gani labda kwa yule ambaye anafanya kitendo kama kile?
Pale kama ingekuwa kambini kuna sheria, wale kupigwa fimbo mpaka wanamweka polisi ndani afungwe kwanza.
Kabla hata hujampeleka polisi, wewe unachukua maamuzi gani?
Ya kumchapa fimbo.
Wewe utamchapa mtoto ambaye sio wa kwako?
Mtoto yoyote ni wa kwetu. Sawa, kwa sababu leo akiharibika tu mwenzangu na wangu anaweza kaharibika. Kwa hiyo lazima nimpige fimbo kwa babake aje aniulize ulimpiga nini, nitamwambia nilimpiga kwa sababu ambalo wafanye sio mazuri. Je, mzazi unapendezea mzazi mwenzangu?
Alafu mzazi baada ya wewe kumpiga hivyo naye akawa haelewi, labda anatumia hata bangi, kinywaji chochote, alafu mkashikana kwenye mashati, unaziweza kweli?
Bwana hapa itakuwa fiti sana. Kwa hivyo mimi niko fiti vile vile. Kama kinijia kilugha lugha basi namteremsha, nalima, mambo mengine yanaendelea.
Kwa hiyo unakumbuka ujanani hapo unatupa
Nakumbuka yani kwanza nakata, wasema tu nakata afu nafunua, afu nampelekea ngumi ya kichwa, nakata tena, maisha yanaendelea.
Aisee, yani leo nimekutana na mzee wangu hapa, amenifurahisha sana sana sana. Sawa. Kwa upande mwingine, kwa wale ambao wanakutazama unawaambia nini ili kuweza?
Ambia vijana waache mambo ya kuiga. Kutokana na starehe zipo. Maliza shule, ukishamaliza diploma yako iko ndani, starehe zipo na utaziacha. Starehe kuanzia miaka kezi sisi za zamani, mtoto wa kike anaolewa kuanzia miaka 22. Sawa? Mimi hapa nilipo mimi, kipindi niko mdogo nilikuwa na dada zangu sijui lolote lile. Dada zangu nalala nao kitanda kimoja, sijui lolote. Lakini vijana sasa hivi mtoto mdogo miaka 7, umpe mtoto wa kike alale naye, utasikia tu baba usiku alikuwa ananipapasa. Kwa hiyo yani ile mambo yanaharibika mapema vijana wa sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana kwamba watoto wa sasa hivi sio watoto tena zaidi ya wale watoto ambao walikuwepo zamani.
Sasa hivi walikuwa watu wa shetani.
Aisee, sasa na mimi ni mtoto wa zama hizi hapa. Nimezaliwa tu hapa matisini tisini hapa. Sasa ukisema hivyo kwangu mimi nifikirieje?
Unajua inategemea uruka. Uruka unaweza kusema uruka au tabia ya mtu. Kwa tabia ya kuiga, ukiiga tabia chafu utakuwa mchafu, na ukiiga tabia mzuri utakuwa mzuri.
Basi leo nimefurahi sana na niweze kuwaambia watu kwamba tulikuwepo na mzee wetu, ila hawajakupata jina, natakiwa watambulishe jina na kuweza kuwaaga ili tuweze kumaliza kwa siku ya leo.
Bwana, mimi maarufu sana na nafahamika Baba Warda. Hiyo ndio jina maarufu sana. Kwa hiyo nawashauri vijana waache mambo ya kuiga, wamalize shule, starehe zipo, kama watu wa kike wataolewa na kama watu wa kiume wataoa tu. Maisha ni haya haya.
Sawa sawa. E bana, leo nilikuwa na Baba Warda mjengoni kwetu na alitushauri kitu kikubwa sana, na leo tulikuwa na mada mbili. Mada ya kwanza ni kuhusiana na mimba za mapema, pili ilikuwa ni kuhusiana na nguo za sasa hivi, fashion. E bana, nyuma ya kamera alikuwepo director wangu M kama M, mimi napendaga kumuita 777. Pia ni yule yule mwenye sauti ya kutongoza Bini DJ. Chao, tukutane kwenye kipindi kijavyo.
Sat TV.
In God we trust.